Kanuni za kuongozwa na Mungu. Kanuni muhimu za kuongozwa na Mungu. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Tumekwisha kuomba. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Una notebook ya kuongozwa na Mungu. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Kanuni za kuongozwa na nani? Wangapi wanataka kuongozwa na Mungu? Naona tu ambao wanaotaka kuongozwa na Mungu. Haya, tunyoshe mikono. 1, 2, 3, 4, 5. Haleluya. Wote. Amen. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Ziko kanuni za kuongozwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana ukaongozwa na Mungu na inawezekana kabisa usiongozwe na Mungu. You are a Christian but you are not led by God. You are not guided by God. Ni Mkristo kabisa, umeokoka na usiongozwe na Mungu. Inawezekana. Lakini pia inawezekana kabisa Mkristo kuongozwa na Mungu. Lakini yote kwa yote tuko kwenye kanuni za kuongozwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanuni ni, nikisema standard namaanisha viwango maalum kwa ajili ya jambo fulani ili litokee. The principle haiwezi kavunjwa. Ni njia maalum ili jambo fulani litokee. Ili turahisishe, ni njia maalum. Bwana asifiwe sana. Kanuni za kuongozwa na Mungu. Mkristo au mtu aliyemwamini Mungu inawezekana kuongozwa na Mungu. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo ukivizingatia ni rahisi kuongozwa na Mungu. Na kuna vitu ukivipuuzia ni ngumu sana kuongozwa na Mungu. Yaani wewe unashindikana kuongozwa na Mungu. Na inakuwa ni ngumu kuongozwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome kwanza Zaburi 32 mstari wa 8. 32 mstari wa 8. Ni mstari pendwa, mara kadhaa tu tumekuwa tukijifunza. Lakini naomba tujikumbushie, tuone Zaburi 32 mstari wa 8. Nasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa lugha nyepesi, nitakuongoza. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Afu anasema hivi, nitakushauri. Umeelewa hiyo? Nitakushauri. Yaani Mungu ni mshauri. Na ndio maana kuna anasema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Nitakushauri. Mshauri wa ajabu manake shauri lake lolote analokupa ukilitekeleza ni ngumu kujutia kwamba yule bwana alinishauri bwana, nimepata hasara. Haijawahi tokea. Mshauri wa ajabu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Yaani Shauri afu na kuangalia unafanyeje, unatembeaje, je, unafanya sawasawa na vile nilivyokufundisha na vile nilivyokuagiza? Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni statement ya mwanzo, na ni Daudi mtu wa Bwana huyu. Tunamtaja mara nyingi sana kwa sababu ndiye ambaye ameandika Zaburi kwa asilimia kubwa sana. Japo kuna Hezekia hapo utakuta Zaburi za Hezekia nani? Mfalme Yehoshafati utamkuta humo. Wana wa Asafu utawakuta. Kuna zaburi zao zipo. Lakini asilimia kubwa mwanzoni na mwishoni, kabla ya kumaliza kabisa hizi sura, ameandika Daudi. Kwa hiyo Daudi anaambiwa na Bwana, na moja kati ya mtu ambaye ameongozwa sana na Mungu mpaka kuondoka kwake duniani, Daudi. Na Daudi kuna kanuni muhimu sana alikuwa nazo hata kuongozwa na Mungu. Daudi ndo mtu pekee mwenye utii wa ajabu sana kwa Mungu wake juu ya maongozi ambayo alikuwa amepewa. Na ndo mtu pekee ambaye ametembea na Mungu, ingali kuna mahali alimkosa Mungu, lakini alirejelea kwa Mungu na akaendelea kutembea na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa ni Mungu anasema nitakufundisha, nitakuonyesha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kumbe Mungu ana uwezo wa kutufundisha, lakini ana uwezo wa kutuonyesha njia inayopaswa tuiendee. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Ya nakushauri then I'm starting to watch you. Naanza kukutazama unakoenda, je, unafanya sawa sawa na yale niliyokuagiza? Sasa mimi nitakuwa nazungumza kanuni muhimu. Kanuni muhimu kwa ajili ya kuongozwa na Mungu. Kanuni muhimu. Ni kweli tumeachwa kama wanadamu, tuna uwezo wa kuamua na kufanya vitu kadha wa kadha sisi wenyewe kama tunavyotaka. Tuna uwezo wa kuchagua njia tunayotaka wenyewe, hata kama Mungu hajatushauri kabisa. Na Mungu hiyo ametupa, ila kuna mahali nitazungumza na nitasema. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, lazima utambue kuwa Mungu hana ukomo kwa jambo lolote kwenye maisha yako. Ungeweza kujiandikia kule juu, kwa sababu tuko mwishoni mwa mwaka. Ungesema kanuni za kuongozwa na Mungu kwenye mipango yako ni sawa, kwenye mambo yako ni sawa. Bado niko pale pale, tuko tunamaliza mwaka vizuri na tuko tunaenda sehemu ile ile ili tutembee 2026 vizuri sana. Bwana asifiwe sana, na tumalize 25 vizuri. Tambua kuwa Mungu hana ukomo. Tambua kuwa Mungu hana ukomo. Mungu hana ukomo. Uweza wake hauna ukomo. Uwepo wake hauna ukomo. Na nguvu zake hazina ukomo. Hakuna ukomo kwa Mungu. Hakuna chochote Mungu kinaweza kikawa kikwazo cha kutenda chochote. Hakuna chochote kinaweza kumzuilia Mungu kufika mahali popote. Kwa hana ukomo. Mungu yuko kila mahali. Unaona, hana ukomo. Ukienda chini sana yuko, ukienda juu mbinguni sana sana yupo. Ukienda sehemu yoyote Mungu yupo. Mungu hazuiliwi na ukuta, Mungu hazuiliwi na chochote. Yeye hana ukomo, anaona kila mahali. Maarifa yake na hekima yake haina ukomo. Bwana asifiwe sana. Tumeumbwa kuwa sura na mfano wa Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, sisi fahamu zetu zina ukomo. Akili zetu huwa zinafika mwisho. Nikiuliza kuanzia mwenye age ya 18 kwenda juu, kila mmoja ashafikiaga mahali akasema sasa sijui cha kufanya na sielewi itakuwaje.
Lakini kwa sababu Mungu hana ukomo, alimpa njia na alimtoa.